Ndiyo, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo. Niko hapa Dominic Salamba, ukipenda muite Chifu Zobane kama Zoom Fela. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa mno na Hela Bet, bila kusahau Kavido bwana, hawa wanahakikisha pia wanapata muonekano mzuri bora na wa kijanja zaidi. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la heri ya kumshukuru Mungu na mambo hayo ndiyo ambayo yanatakiwa, kwa sababu Mungu Bwana amekuwa akiendelea kutupigania kila itwapo leo.
Mm.
Sasa Salamba, karibu tuzungumze na taarifa kubwa nyakati hizi bwana, Young Africans wako mbele ya muda kwa maana ya kocha wao Pedro Goncalves amekabidhi ripoti yake kwa viongozi wa klabu hiyo ya Yanga juu ya mahitaji ya kikosi kwenye dirisha dogo hili la usajili. Pia uongozi wa klabu ya Yanga bwana wamepanga siku ya Jumamosi kukutana na kuweka bajeti ya usajili kuelekea dirisha hilo dogo. Young Africans inaenda kuboresha kwenye sehemu ambazo wanaona kama kuna madhaifu. Lengo ni nini? Kuendelea kuwa imara zaidi kwenye mashindano ambayo wanashiriki. Taarifa hizi kwako zimefika, na kama zimefika tujuze nini hasa ambacho kinaendelea pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuelekea dirisha dogo.
Nafikiri ni utaratibu ambao Yanga wamekuwa nao kwenye misimu ya karibuni, waga wanakuwa wanafanya ile internal assessment kila baada ya muda fulani, na ukiangalia msimu huu walianza na mwalimu mwingine ambaye alipokea ripoti kutoka kwa mwalimu mwingine.
Yes. Okay. Yes.
Timu ilikuwa imemaliza msimu ikiwa na mwalimu Hamdi, lakini baadaye aleta ripoti yake, wakaja mwalimu Folz na akafika akapitia ripoti na akaja akaweza kuona, akashikiana uongozi kuweza kusajili na timu ikaingia kambini, lakini ambapo ilikuwa bahati baada ya msimu kuanza akashindwa kufanya kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia, whether pengine muda ulikuwa ni mdogo au pressure ilikuwa ni kubwa.
Yeah.
Baadaye tena akaja akaondoshwa na ndipo akaingia mwalimu Pedro. Amekuja, alipofika nafikiri amekuja na mguu mzuri. Toka amefika amekuwa ana progress ambayo ni positive. Ukiangalia Yanga bado haijafikia hatua ya kusema kwamba hapa wapo kwenye level ya juu ya utimamu wao, level ya juu ya kiwango chao, lakini unaweza kuona kwamba kila siku kuna kitu kinabadilika, kinaongezeka.
Yes. Inabadilika, okay.
Lakini ukiangalia pia wameingia katika michuano ya kimataifa, wapo katika hatua ya makundi, na mpaka tunavyozungumza wanakwenda kufunga mwaka wakiwa na alama 4 katika mechi 2, na mwaka unaokuja Januari watakuwa na mechi ngumu mbili.
Yeah.
Unaona, mechi ya kwanza itakuwa dhidi ya Ahly, tunafahamu wanakwenda kuanzia kule Egypt, then waje kumalizia nyumbani, kwa maana unakwenda wiki ya kwanza, wiki ya pili inageuka. Na katika mechi ya kwanza ya FAR Rabat, mechi ya pili JS Kabylie, tayari wameshaona kuna maeneo ambayo pengine wanatakiwa waweze kufanya maboresho ili waweze kuja kuwa imara zaidi. Kucheza dhidi ya Ahly sio kitu kidogo, ni timu kubwa ambayo inaweza kukunyanyasa nyumbani kwako hata nyumbani kwao. Kwa hiyo ni wakati ambao kuona ni vyema sasa kutumia kupitia kipindi hiki ambacho ukiangalia tunakwenda katika AFCON sehemu kubwa, ligi yetu itakwenda kupumzika kwa sehemu kubwa, basi uweze kuona mapema namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kuboresha kwenye baadhi ya maeneo, na hiyo kitu ni mwalimu, maana ameshakaa na timu, ameweza kuiangalia katika mechi kadhaa ambazo ameweza kucheza, kwa hiyo anakuwa na nafasi ya kuweza kuona eneo gani akaenda kuongeza kitu gani, pengine anaweza akapata utimamu wa kikosi chake na kufanya aingie Januari katika michuano ya klabu bingwa akiwa anajiamini, lakini pia kuwa na squad ambayo inaweza kwenda kumpatia matokeo ya ushindi na kuhakikisha kwamba wanaingia katika robo finali kwa mara nyingine tena.
Okay. Ya maeneo. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Zobane kama Zoom Fela anatufungulia hapa jarida hili ambalo linaangazia pale kwenye klabu ya Yanga baada ya mwalimu Pedro kupeleka bwana lile faili ambalo ama ripoti ambayo inatakiwa ipitiwe kwa undani na viongozi wa klabu hiyo ya Yanga na kuifanyia uchambuzi mzuri kisha kuiandalia bajeti nono kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho cha wananchi, lengo kuendelea kufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa na hasa pia kwenye mashindano ya ndani ikiwemo ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kombe la CRDB na mashindano kadha wa kadha. Ikumbukwe pia yako yale mashindano ya Mapinduzi ambayo yanafanyika kule visiwani Zanzibar. Young Africans pia kwenda kushiriki. Ni miongoni pia mwa mipango ya klabu hiyo Young Africans kukusanya vikombe vyote ambavyo pia wanakwenda kuvipigania. Sasa turejee hapa Dominic Salamba kuelekea dirisha dogo ambapo yeye mwalimu ameshamaliza. Viongozi wa Yanga nao pia wana nafasi yao ya kujadili ripoti ya mwalimu na kutenga fungu na mapendekezo ya mwalimu kuyafanyia kazi, kwa maana ya wachezaji ambao mwalimu labda anaona wanastahili kupunguzwa na wengine ama maeneo ambayo mwalimu anaona anastahili kuongezewa nguvu. Kwa namna ambavyo mwalimu Pedro ameingia kwenye kikosi cha Young Africans na kukinoa kwenye mechi tano takriban hivi na kuto kupoteza mchezo hata mmoja. Kwako Dominic Salamba, sasa ni maeneo yapi ambayo unaona Yanastahili kufanyiwa maboresho makubwa ama maboresho kiasi kwenye dirisha dogo la usajili, kwa sababu nakumbuka pia wako wachezaji ambao wanahusishwa na miongoni mwao tulisha mgusa hapa kijana yule ambaye Mwalimu Pedro amempendekeza kuja kuongeza nguvu depth kwa maana ya ushambuliaji pale juu.
Depu.
Maeneo mengine ni yapi ambayo unahisi Mwalimu Pedro anayataka yaongezewe nguvu ili afanye vyema?
Nafikiri je, kufanya mabadiliko sio wakati wote unahitaji kusajili wachezaji wengine wapya.
Yes.
Unaweza ukafanya mabadiliko ya kimbinu, unaweza ukafanya mabadiliko ya nafasi za wachezaji.
Yeah.
Yaani ukaweza kuwafanyia changes. Pengine mtu alikuwa anacheza namba 6 ukamwangalia ukasema huyu pengine nikipata nafasi nianze kumswitch acheze namba 8, acheze back 2.
Mm.
Na kwa hiyo kuna namna nyingi, lakini ukiangalia kwa upande wa Yanga kikosi chao ni kama kimekamilika, lakini kinahitaji kuweza kuongezewa nguvu kidogo kwenye baadhi ya maeneo ili kwenda kukiactivate.
Mm. Yeah.
Kwa mfano tushazungumza eneo la ushambuliaji ni muhimu kwa sababu katika nafasi ambazo kwa ukizipata nyingi hazifanyiwi kazi, na katika ligi unaweza kuwa una uhakika wa kutengeneza nafasi hata 10.
Mm.
Kwa hiyo mtu aweze akosa nafasi zote 10, atengeza 10, atafunga moja, magoli mawili, na huko na defense nzuri utapata matokeo.
Okay.
Lakini kwa michuano ya kimataifa iko hivyo.
Yes.
Wakati mwingine kupata hata nafasi moja, clear chance inakuwa ni nadra kutokana na aina ya mechi zenyewe, ugumu wa vikosi ambavyo kukutana navyo.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima uwe na watu ambao wakipata nafasi mbili basi walau nafasi moja wanaweza kuitumia.
Ndio. Kuitumia.
Mfano juzi mechi ya Yanga na Coast uliweza kuona Dube alitengeneza nafasi karibia 4, lakini akaja kutumia nafasi moja ya mwisho.
Yes. Akatumia nafasi moja.
Ila kama ingekuwa ni mechi ya kimataifa, pengine hiyo nafasi asingeweza kuipata na mechi ingeweza kwenda matokeo ya nini?
Mm.
Ya sare. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la ushambuliaji, basi alau aje kutafuta mtu ambaye anaweza akawa na usahihi wa kutumia nafasi kwa asilimia kubwa, ili nafasi unayoipata uweze kuitumia.
Ya sare, yes. Mm.
Lakini pia eneo lingine ilikuwa ni eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa upande wangu lazima apate mshambuliaji mwingine au kiungo mshambuliaji ambaye ataweza kuwafanya timu yani opponent waweze kuwa busy na Yanga kuweza kuongezea faida.
Okay.
Unajua saizi Yanga wana Pacome. Pacome amekuwa akisumbua safu ya ulinzi ya timu yote anayokutana nayo.
Mm.
Kwa hiyo nguvu kubwa ikihamishiwa kwake kidogo Yanga ni kama wanakuwa wanapoteza makali. Kwa hiyo lazima watakiwe na watu wawili au watatu wa aina ile ili kuweza kuwa confuse opponent wako, aweze kuchanganyikiwa. Kwa hiyo lazima apate mtu mwingine ambaye atakuwa anashambulia kutoka katika kiwanja akiwa ana kasi. Namuona mtu kama Dumbia angeweza kufanya hiyo kazi, lakini simuoni kama katika ubora ambao ameweza kufikia. Tumpe muda. Ila kama angekuwa katika ubora wake ambao mimi ninauona, angeweza kuja kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kumsaidia Pacome kwenye kile ambacho anachokifanya, kwa sababu ana maarifa, anaweza mzuri wa kuskani, anaweza kupiga chenga, ana dribbling nzuri, lakini amekosa kasi na uchangamfu kiwanjani.
Yes.
Kwa hiyo lazima atafute mtu mwingine ambaye atakuja kulinki lile eneo.
Mm.
Alassane Koma ni kiungo mzuri, lakini bado anahitaji muda wa kuweza kujiamini.
Okay.
Hata age yake ukiangalia bado ni age ambayo inamtaka kuendelea kujifunza.
Yeah. Kujifunza zaidi.
Lakini na yeye namuona kwamba akija kujiamini na akaamini kwamba nimepewa uhakika wa hili dimba, mimi ndo namba 8 ya timu na ndo naibeba, naona ana vitu vingi sana vya kuenda kuvifanya.
Mm. Mm.
Lakini sasa hizi ni kama vile mtu ambaye anacheza akiwa na hofu kwamba nitaweza kuharibu, nifanye vitu vizuri. Kwa hiyo wakati wanaendelea kumsubiri Alassane Koma, wakati wanaendelea kumsubiri Mo Dumbia katika ubora wake, atafanya mtu ambaye atakuja kuingia moja kwa moja na kwenda kutoa impact.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo binafsi naona ni hayo maeneo mawili, kwa maana kwamba kiungo mshambuliaji na mshambuliaji wa mwisho.
Mawili, okay.
Maeneo mengine yako vizuri. Ukiangalia tunajua ya Okwasi anakwenda kurudi, lakini pia hata Israel Mwenda anafanya kazi nzuri, na binafsi nimeshangaa hata kuona kwenye kikosi cha national team hajaitwa, imenishangaza sana, lakini nafikiri ndio mpira wetu jinsi ulivyo, lakini alikuwa na sifa zote za kuweza kuitwa kwa sababu anafanya kazi nzuri, kwa maana ya work rate yake ni nzuri, ana balance maeneo, anaweza kushambulia, analinda vizuri, ana utulivu, anaweza kucheza kwenye timu.
Mm. Yes. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini nafikiri anyway ndio mpira wetu. Kwa hiyo yuko vizuri, lakini pia Kibwana anaweza kukusaidia, ya Okwasi yupo kushoto, Mohamed Hussein amekuja kuongeza kitu hasa kwenye eneo la mwisho, anaweza kulainisha, anaweza kuweza kupusha, anaongeza namba eneo la mwisho. Lakini pia Boka anayo anaweza kupata kitu kwenye kulinda, ana kasi ingawaje bado anatakiwa aweze kuboresha kwenye ufanisi wake kwenye eneo la mwisho. Anapiga mipira ambayo ni kama anakuwa anaitupa. Kwa hiyo lazima afanyie eneo hilo mazoezi. Lakini pia katikati walinzi wote wanne wana viwango bora. Utamzungumzia Mwamnyeto, msimu amerudi, ana kiwango kizuri, unamzungumzia Baka kiwango kizuri, unamzungumzia Dickson Job na Asinki.
Yes.
Kwa hiyo hapa hapana shida, ni mwalimu tu kuweza kuona ninacheza mechi gani na approach namna gani, nataka kwenda kutafuta nini. Kwa hiyo nianze na pair ipi, whether nianze na Baka na Asinki, nianze na Baka na Job, atajua mwenyewe mwalimu atakapoangalia, lakini eneo ambalo limekamilika. Eneo la katikati tukimwangalia Duke Abuya Ameanza kutoa imani na ameanza kuwafanya watu waone kwamba lile gap la Aucho linaanza kuondoka, kwa sababu hapo nyuma alikuwa anashindwa kuweza kudictate. Ni mtu ambaye alikuwa yuko much more versatile, alikuwa anakimbia sana na alikuwa anaacha space. Lakini leo hii unaweza kumuona kwamba amekuwa na uwiano mzuri sana wa kuweza kulinda, anapiga pasi na utulivu, lakini pia akisogea eneo la juu anaweza kuassist. Katika mechi za mbili za mwisho kafanya vitu ambavyo ni vya tofauti sana. Ukiangalia ile mechi nafikiri iliyopita ilikuwa ni mechi ya Yanga ambayo ilishinda magoli mawili. Yanga na timu gani? Nafikiri ilikuwa ni Fountain Gate au na ile mechi ambayo ya uwanja wa KMC
Mchezo wa mwisho kwenye KMC Yanga alicheza na Fountain Gate.
before Fountain Gate.
Yes.
Angalia goli la pili ambalo anafunga Pacome, ule uwezo na utulivu, aina ya pasi aliyoipiga, angalia movement zake, anavyoweza kudictate mchezo katikati, anavyoweza kugawa mipira. Ona mechi ya juzi anasogea juu, mechi na Coast katika eneo lile pale na utulivu. Kwa hiyo tayari ameshali on lile eneo.
Yeah.
Lakini pia ukimwangalia Maxi ameanza kubadilika, amekuwa anafanya dribbling, lakini pia ana support pasi, ana energy. Mudathiri haya tumeweza kumuona ambacho anacho. Kwa hiyo ni eneo ambalo tayari hawa watu watatu wameshaanza kulihold, ingawaje ukiangalia pia na Musa Balakonte naye anaingia kwenye kikosi taratibu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni eneo ambalo halina changamoto yoyote yani.
Yes.
Kwenye kwa upande wa hizi wings tumeweza kuona kazi ambayo anaifanya. Kuna wakati anatumika huyu Celestine Ecua, bado ana mapungufu, lakini bado kuna kitu ambacho anacho. Ni mambo tu ya kuweza kurekebisha, ni namna tu ya kuweza kuwa na timing, lakini pia kuweza kufanya matumizi yake ya akili yaendane na utimamu alionao, kwa sababu kuna vitu vingi anavifanya kichwani alafu mwilini vinakataa.
Yeah. Okay. Okay.
Pengine fitness level yake ipo chini, au alikotokea ligi yake fitness yao haikuwa ya juu, kwa hiyo alikuwa anaweza kupiga hata mpira hatua mbili na bado akaukuta. Lakini ligi Tanzania watu wako vizuri, watu wana fitness, wana utimamu. Kwa hiyo lazima aweze kubalance kati ya matumizi ya akili na mwili wake na nguvu, ili mambo mengi anayoyafanya aweze kuyafanya kwa usahihi.
Okay.
Lakini pia lazima aelewe kwamba kwenye timu ni rahisi kuweza kupiga pasi na mpira kufika kuliko kutaka kupeka mwenyewe kwa miguu yako, kwa sababu ukiangalia muda mwingi amekuwa akifanya vitu vingi ambavyo havisaidii timu.
Yeah.
Kuna wakati anasaidia kuweza kuwaweka bize walinzi, lakini ile end product inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo pia lazima ahakikishe kwamba anakwenda anabadilika kwa moja ama nyingine ili aweze kufikia ufanisi wake juu.
Sio nzuri, yes.
Lakini naamini kwamba kwa kile ambacho anacho akili yake ni miongoni mwa wachezaji ambaye akiweza kuingia kwenye mfumo anaweza kwenda kuisaidia timu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo binafsi nikiangalia, nafikiri maeneo ambayo anatakiwa aweze kufanyia marekebisho ni hayo tu, kwa maana kutafuta mshambuliaji mmoja, lakini na kiungo kwa maana katikati ambaye atakuja kuwa na kitu tofauti ambacho pengine Mudathiri ana, Maxi ana na Duke Abuya ana na wakati mwingine Dumbia ana au wala Senikoma amekuwa ana, hii timu iweze kutengeneza balance iliyokamilika na pengine sasa waweze kuwa tayari kwa michuano ya kimataifa. Tunazungumza mabadiliko haya si kwa ajili ya ligi. Mabadiliko haya au maboresho haya ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika 2025 2026.
Bana Dominic Salamba, mimi nimekupata vizuri na tumaini pia anayetufuatilia nyakati hizi na kututazama sako kwa bako anaselelea kitu jadidi kwelikweli kutokea kwako na uchambuzi mzuri ambao umejaa weredi wa hali ya juu. Lakini nataka tufanye sisi pia tathmini fupi hapa studio kabla ya walimu wa klabu ya Yanga pamoja na management ya Yanga kufanya pia tathmini zao kwa kile ambacho kilitokea kwenye dirisha kubwa. Young Africans ilifanya usajili wa wachezaji wengi kwelikweli, takriban 10 kwa maana ya wachezaji wa ndani na nje 10 na zaidi wanaweza kufika. Nataka sasa tufanye na sisi kutazama kile ambacho kimefanywa na Young Africans kwa jicho tu la kawaida, jicho la kimpira, kwa namna gani kimelipa. Tuanze na sajili ambazo tuna zifahamu. Kwako Edmund John ambaye ametokea pale Singida Black Stars, ni sajili ya aina gani?
Nafikiri hiyo ungeitafutia muda, yaani tuwe tuna session kamili tuje kuizungumzia sajili moja moja na uziainishe zote na tuweze kuzipa asilimia na kwa nini.
Okay. Za Young Africans. Okay. Yeah.
Naona na kwa nini. Nafikiri tuitafutie muda ili sasa mashabiki wako waweze kupata kitu kwa undani na tuwaeleze kitaalamu, si kimiemko. Kama unapomzungumzia Edmund John, Offen Chikola, unapomzungumzia nani, wote kwa ujumla wake tutawagusa.
Yes. Yeah. Kina Ninju nataka tuwaguse wote wale.
Kwa nafikiri kwa sababu wewe watu wako ni watu wasikivu, waandalie session na mimi nipo, nitaweza kutoa nafasi yangu kuweza kuzungumza nao kwa undani ili kuwaweza kuwaeleza Ni kipi ambacho Yanga wamekifanya, lakini pia watu ili wapate elimu ya usajili, usajili ni nini?
Okay. Kina Mohamed Hussein. Yes.
Unajua watu wanafikiri pengine timu inasajili tu leo hii basi kesho inaweza kukliki. Hapana, kuna namna ambavyo timu inakuwa inaweza ikatengenezwa. Unaweza ukawa umesajili usajili mwingine ukiwa na malengo kuja kuutumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo malengo ulionayo ndio yanakufanya usajili watu wa namna gani kwa wakati gani. Lakini pia usajili ambao unakuwa unaofanya wakati mwingine watu hawawezi kuingia kwa haraka kwenye kikosi, itategemeana na wale ambao ulikuwa nao.
Yeah.
Kuna mtu inawezekana kwenye kikosi ulikuwa uko naye alikuwa na kiwango cha chini, akiona usajili mpya umekuja naye anaimarisha kiwango, unajikuta tena panakuwa pana mchuano wa namba, lakini huyu anakuwa na faida kwa sababu yeye tayari anaifahamu timu na ameshakutana na walimu wengine, lazima atapewa nafasi ya kuweza kuingia.
Kiwango.
Kwa hiyo nafikiri haya yote tutayazungumza kwenye hiyo session ambayo tutakwenda kuiandaa ili watu waweze kupata kwa undani kwamba Yanga amesajili wachezaji kadhaa, wa kigeni ni kadhaa, wa ndani ni kadhaa. Katika hao wa ndani, wape ambao alikuwa amewasajili kama ni prominent, wape ambao alikuwa amewasajili kama ni sehemu kwenda kujifunza, na hawa kigeni yupi aendelee kuwepo, yupi aweze kuondoka, upi ni bora, upi sio bora.
Yeah.
Kwa hiyo yote tutakwenda kuyazungumza na watu wako watakwenda kuelewa bila shaka, bila wasiwasi wowote.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo pia Dominic Salamba anatuachia na kipolo ambacho tutakuja kukifanya hapa muda si mrefu. Cha kufanya tu endelea kuwa nasi kwa sababu taarifa hii pia ni muhimu kweli kweli. Young Africans kupitia mwalimu wao wameshakabidhi ripoti ya maboresho mapya kwenye kikosi chao. Hatujui ni maboresho gani hayo, huenda akawa ni wachezaji kuingia, wachezaji kutoka, lakini pia maboresho ya mbinu kwamba sasa nimeona tubadilishe mbinu, tusiwe tunacheza labda mfumo huu tuende kwenye mfumo huu. Yote hayo mwalimu ndiyo ambaye anafahamu nini hasa ambacho kwenye ripoti yake kimekwenda. Lakini taarifa ambazo tumekufikishia ni kwamba Young Africans kupitia uongozi wake wataketi mezani siku ya Jumamosi wiki hii kwa ajili ya kujadili ripoti hiyo na kupanga bajeti ya usajili dirisha dogo. Cha kufanya, endelea kuwa nasi kwa sababu sisi bwana tuko tayari kukutumikia. Tunachimba ili tukupe kilichokuwa bora zaidi. Kipindi kinachofuata nafikiri kitakuwa ni hiko cha tathmini juu ya sajili ambazo zimefanyika ndani ya Yanga. Kwa hiyo sibanduke, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilale matangazo zaidi kweli kweli. Nyakati zote ulikuwa nami naitwa Cisco, Dominic Salamba pia amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera, Anko Vuma Zela Busara. Kwa pamoja tuna la ziada, itoshi kusema wila lika maasalam.